Square fundi.
Ningefanya nini? Nilijikuta najitetea sababu napanga kiunoni, ila afande sio kwamba nauza mi mwenyewe nauziwa, ila kesi ya robali afande nimesingiziwa.
Square fundi.
Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba. Sugua nani, sugua vizuri.
Nashukuru nimejua kiza salio. Ngoja kwanza nitafute hela. Kumejida sina salio. Ngoja kwanza nitafute hela. Square fundi.
Ah, safi.
Niambie.
Nilichokuitia huku mpenzi wangu ni jambo moja tu. Lengo ni kujua hawa ndugu zangu kama ni watu sahihi ama sio watu sahihi kwangu mimi. Ninachokitaka ni kwamba wewe mtongoze mmoja mmoja, kila mtu kwa wakati wake.
Sijakuelewa unamaanisha nini kusema hivyo mume wangu. Yaani mimi na watongozaji wadogo zako.
Mimi kipo ninachokilenga, lakini sijafanya tu kwa kukurupuka. Najua nini ninachokifanya. Lengo nataka kujua kwamba hawa ni sahihi kwangu ama wapo hapo tu ili wale wale humu ndani.
Hivi mume wangu, huoni kama hapo utakuwa unanivunjia heshima? Kweli mimi nikawatongoza wadogo zako, watanichukuliaje au watanionaje? Eh? Si nitaonekana shemeji mtu wa ovyo mimi nisiyejiheshimu.
Kwa hiyo unanipinga sasa.
Basi sawa. Ndio ushasema baba mwenye nyumba ndio mume, nitafanya nini? Nitafanya unavyotaka.
Hapo ndo napotaka. Mimi napenda sawa, lakini mimi napenda kusikilizwa.
Ila sijapenda.
Na mimi nina malengo kwenye hili ambacho nalokuambia. Yaani sijakurupuka tu hadi nakwambia hivi. Sawa.
Sawa.
Nakuja.
Square fundi.
Sasa hivyo.
Ingia boko hizi upasuke. Mdogo sajenti hapa. Kina nikopi, kinaongea vya kwangu, kinaongea vya imba yako. Unachukua wako. Hata vieleweki.
Wewe Steve.
Na
Njoo.
tajiri, tajiri, hauna baya. Wewe ndo tajiri yangu nami hauna baya. Ukiomba unawakera. Nasikia kuitwa na sauti yake.
Oya, vipi? Yaani mimi
Anasema nyoni kwangu nikuregeshe.
Steve. Steven. Vipi?
Oa urudi sasa uje usuze vyombo.
Yaani mimi nimekuita, haujui nimekuitia nini, unafika tu unaanza kuimba imba, ndo nini sasa? Najikuta mwanamuziki sana au? Hebu sikiza kwanza nikwambie. Mimi ninatoka kidogo. Sawa. Na kuacha wewe, nina hakika kwamba wewe ni mkubwa. Kwa hiyo hapa nyumbani nategemea utapaangalia vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Maagizo yangu ni hayo tu.
Oa. Wewe Gitwe. Steve. Wewe acha ujinga basi, hebu rudi basi uje usuze vyombo. Nitakuwasha kofi la mpomo kwenda.
Bwana Ndaro hujamuoa mtu hapa.
Oh, nitakupelekea. Na kuna nimeolewa hapa. Au nikupelekea mikono ndio ujue nina hasira.
Nimekuita hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu. Hivi shemeji yangu, kule kijijini kwenu ulikuwa unajihusisha na biashara gani hasa?
Yaani kwa maana ya kazi gani nilikuwa nafanya? Sisi tulikuwa tunasubiri mtu achoke ili tufanye kazi iliyomshinda. Yaani kifupi sisi tulikuwa ni vibarua. Ambayo yani usinikumbushe mbali bwana, we acha tu.
Pole pole.
Sasa.
Kwa hiyo walikuwa wanakulipa shilingi ngapi labda kwa siku, kwa mwezi, kwa wiki? Ulikuwa unalipwaje na ilikuwa shilingi ngapi?
Yaani chakula kikiwa kwako au chakula kikiwa changu?
Chakula kikiwa chako.
Matuta matatu ilikuwa 1200. Makubwa makubwa yale ambayo haruki mga yale. Ilikuwa shilingi 1200. Lakini nakumbuka kuna baba mmoja hivi ni mzungu huyo wewe. Alikuwa anatulipa mpaka 1300. Tukawa tunafanya ndio hivyo, tunashukuru Mungu tupo.
We. Yaani matuta matatu 1200, 1500 ndio ile ulikuwa unalipwa?
Makubwa we.
Pole shemeji yangu, yaani ulikuwa unatumia nguvu sana afu unapewa hela ndogo. Kweli umeteseka sana. Pole shemeji yangu.
Ndo maisha.
Sasa mfano shem, akitokea mtu akasema labda akufungulie biashara, duka labda fulani hivi kubwa au labda supermarket hivi
Duka lake la kwangu au la?
la kwako, yani akufungulie wewe.
Tuachane na kwa mfano, kwa nyota gani? Mimi na duka.
Hamna kitu kinachoshindikana chini ya jua shemeji yangu. Yaani hata hilo nalokuambia linawezekana. Nikikwambia hivyo nina maana yangu. Mimi nataka nikufungulie duka langu.
Nifungulie.
Lakini samahani shemeji yangu, kabla ya yote nitaka kusahau. Naomba nikuulize. Kwani hivi huyu kaka yako mmezaliwa baba mmoja, mama mmoja, au ni ile ba mkubwa ba mdogo?
Amna, ni ndugu, yani kiufupi ni ndugu tu.
Unajua shemeji, kwenye maisha ya ndoa hisia ni kitu cha muhimu sana. Alafu mi sijui kwa nini yani nakuwa huru sana nikiongea na wewe kuhusu hisia zangu, tofauti nikiwa na kakako. Yaani mimi nikiwa na yule kakako sina hisia naye kabisa, alafu sina uhuru hata wa kuongea naye mambo yangu kama ninavyoongeaga na wewe.
Kwa hiyo unataka tufanyeje?
Namaanisha hivi, shemeji yangu, wewe ni mtu mzima, vitu vingine wewe kusoma ujue hata picha uoni. Mimi nakupenda shemeji. Ndio maana nimefanya haya yote, nimeamua kujitoa, nimekwambia nitakufungulia hilo duka, eh? Yaani kikubwa tu ile wewe na mimi shemeji yangu, na ninakuhakikishia kakako hatojua chochote. Na kingine cha kukuhakikishia ni kwamba ni hutakiwi kuwa na wasiwasi wowote. Mimi nitakufanyia kila kitu shemeji yangu, nitakupa kila unachokitaka. Yaani yale mapenzi yote yaliyokuwa kwa kakako yanahamia kwako.
Sasa hapo ni wewe. Unaweza wewe utunze siri kwa sababu mimi mambo ya kitoto sipendi. Ukitaka tumuue ni wewe, ni sawa. Mimi niko wewe tutaamua. Alafu ujue sijui machale amekucheza. Ujue mimi jana nilikuwa nawaza. Na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo, umeniwahi. Nilikuwa nawaza nikupateje? Iwe kwa nguvu za giza au kiuhalali.
We, kwa shemeji naona unanipenda?
Sana. Umesikia? Alafu Kandaro sikapendi. Kandaro mimi nitakuja nikafukuze humo ndani mimi. Au nimeanza majukumu yangu mapema?
Hamna, yani huo
Kama nimeanza majukumu niambie, maana mimi mchezo sipendagi.
hamna shemeji, yani huo ndo wanaume sasa. Yaani ukisikia baba mwenye nyumba ndo anatakiwa awe hivyo. Yaani umeanza kunionyesha mapema kwamba ule mjengo unaweza kuumiliki.
Iwe siri yako sasa.
Usijali shemeji, hilo tu.
Sasa tangulia tena. Tangulia tu. Hiyo tukiwa peke yetu tujifiche, tusionyeshe wazi wazi. Kila alia.
Haya shem, nimefurahi.
Ah, sawa. Ah, mtu ila. Ona. Tu.
Si mnawajua wajamaa wawili wakikutana wanatoana akili. Si mnawajua wajamaa wawili wanapokutana vuta maji kwanza chili. Mwingine anajiona mjanja sana, mwingine anajiona yeye ndo noma. Hawa jamaa wanapokutana vimbwanga akili kutoana. Oh, si mnawajua Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro, so wageni jijini. Steve na Ndaro, oh, Steve na Ndaro.
Shem,
Hey, Shem, kwema?
kwema, naona unapashapasha kidogo.
Eh, bwana. Mambo ya misuli fresh, sio mambo ya unyama nini?
Na unapendezaga.
Ha? Hujaniona nikiwa sijavaa zile na nini? Nikivaga zile hoodie, zile track. Ndio huwa noma kabisa.
Vipi, umeshakula lakini? Hujala? Leo nilikuwa nataka nikutengenezee kitu fulani hivi. Unajua kile kitu kinaitwa special order. Ndio nilikuwa nataka nikutengenezee shemeji yangu.
Sawa. Sawa.
Lakini shem, mimi nilikuwa na shida moja tu.
Mimi sina hela. Sasa shida mimi nitaitatuaje? Sina hela.
Hata sio kuhusu hela. Sasa shemeji, kweli mimi nina shida na hela na kakako unamwona alivyo na pesa. Afu mimi nije nikuombe hela kweli?
Sasa kuna shida tofauti hapa duniani na hela. Yaani kwamba hivi inge sio shida bana, ni changamoto. Ya shida huwa ni hela. Yaani ukishasikia mtu na shida hiyo hela.
Shem, mimi yani unavyoniona hapa, mimi yule kakako tukitoka tu hivi nje yenyewe mkituona vile na Steve mnatuona kama tuko sawa. Lakini hatuko sawa hata kidogo.
Ashakukosea.
Hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi karibia.
Yaani brother sijui upoje huyu yani. Yaani ni hivyo hivyo. Kuna wewe mwanamke wake wa kwanza inakuwa hivyo hivyo. Yaani ndio huwa changamoto. Anakuja na mzingua, tunamtetea wewe, anarudi ameanza kuleta na kwako tena.
Yaani Yaani hivi ninavyoongea naye sasa hivi nakaribia mwezi wa pili shemeji nalala chini kweli.
So brother hapa anafeli.
Sasa shem, mi shemeji yangu yani sijui nisemaje, naona hata aibu kusema, lakini unajua moyo ukishapenda tena.
Ndio uwezi kumwacha.
Mi shemeji hata nisizunguke sana, unajua si wote watu wazima shem. Mi ninakupenda shemeji yangu.
Bwacha ujinga. Nini?
Lakini usinifikirie vibaya shem, mi ninakupenda afu ni muda mrefu ila sasa ndo nilikuwa nashindwa jinsi ya kukwambia. Yaani yule kakako mimi namvumilia vitu vingi sana.
Yaani unanifanyaje?
Nakupenda.
Kikwetu si acha ujinga si.
Shemeji, unaniona kama mimi hapa natania?
Yaani unanipenda mimi na mmeo brother.
Shem, hiyo itakuwa kati yangu mimi na wewe. Afu kama nilivyosema, si wote watu wazima. Yaani kakako hatojua chochote. Ni stiri shemeji yangu.
Umetumwa. Mtego, mtego.
Shem, sijatumwa na mtu yoyote, nielewe. Mimi nimeshakwambia situation yangu mimi na mume wangu. Sasa vitu vingine unajua bora vizunguke hapa hapo ndani ya ukoo. Yaani hata likitokea la kutokea ni hapo hapo kwenye ukoo.
Haya, wewe umependea nini kwangu?
Mimi kwanza napendaga ni hizi rasta zako. Kifua chako na
Kingine.
Rangi yako, si unajua sio dada tunapendaga wanaume weusi, yaani ndio ugonjwa wetu.
Kingine. Mbona liblaza ni leusi au ule upano la kuboa? Eh?
Sio
Kingine.
hivyo tu shemeji, sasa nikikwambia vyote nitamaliza sifa zote hapa, vingine nitakwambia ukishanikubalia.
Ngoja basi nitajifikiria afu nitakupa jibu lako basi.
Shemeji, hayo mambo ya kitoto jamani. Hao wanafunzi hao ndo wanaambiana nitakufikiria nitakupa jibu kesho. Linalowezekana leo lisingoje kesho. Alafu kumbuka shemeji, zege likilala tu linakuwa jiwe. Angalia sasa utaumia huko shemeji. Hata ile koti ulikuwa hujaweka vizuri.
Lakini mimi brother atani mind unajua.
Mbona lakini unakuwa kama mtoto. Hawezi akajua atakayemwambia nani? Yaani hata huyo Steve mwenyewe hatojua chochote.
Wewe Steve, wewe hiyo ni mwehu ule. Yeye tengwesha sasa kuhusu Steve staki. Staki. Yeah.
Sasa Steve labda wewe ndio umwambie, hawezi kujua. Kwani mimi simjui? Afu Shem, wewe unamwona Steve kama akili zake ziko sawa kweli? Eh? Yule hayuko sawa.
Sasa wewe mwenyewe ushaona Steve akili zake haziko sawa, alafu unataka tumshirikishe hivi vitu kweli?
Shem, kama ni Steve unamwogopa, mimi naweza nikamrudisha kijijini ukabaki peke yako.
Hapo sawa. Kama Steve anaondoka hapo sawa. Mimi
Nitamrudisha kwa ajili yako shemeji.
Hivyo anipenda kweli au anataka tu kunichezea uniharibie uvulana wangu?
Namaanisha ninachokisema. Shemeji, na ukiwa na mimi wala hutojuta. Yaani maisha ya hapa utaona, yani utajiona unaishi kama mfalme. Yaani kakako vyote nilivyokuwa namfanyia, nitakuwa nakufanyia wewe sasa hivi. Au shemeji, kwani mimi mbaya au nina kasoro yoyote shem?
Au na sio nilikuwa na kasosi nilikuwa nishaendelea na mambo yangu. Sasa hivi hadi nimeacha vitu vyote ujue basi tayari nishakubali. Wewe unataka mpaka isemaje mtu ndio amekubali?
We, kweli shem?
Ah.
Nimefurahi.
Nandegenya. Ukishika
Ndaro. Ndaro.
nini?
Vipi tena na wake za watu ndugu yangu?
Nilikuwa namuelekeza madumu yamo kule ndani, we jana ulichota zamu yako, leo yeye zamu yake hajakinga maji, ndio nilichokuwa namwambia.
Sasa wake za watu au mke wa blaza? Kwani kuna sijua kama ni mke wa blaza?
Sawa, wake za watu ndo wanacheka cheka hivyo. Unamchekea nani? Umesikia wewe? Unatuacha sisi wavulana, huyu atakupa nini huyu?
Wewe mbona unaongea kama wewe ndio blaza?
Afu Steve, kuwa na heshima, mimi ni shemeji yako.
Atoka hapa.
Toka na wewe, wewe unaambia nani atoke?
Kwa mamlaka gani uliona?
Wewe kwa mamlaka gani unayo mpaka uniambie mimi toka?
Ananijibu. Ananijibu na wewe unaangalia.
Bwana yenyewe bishaneni hapa, mkimaliza yale madumu kule ndani yote ni yakuta yamekuwa maji.
Oa, bro.
Toka hapa.
Bro, wewe sikuniambia mimi hivyo. Kidawa nani kidawa? Shemeji. Oi, vipi mzee? Unamfuata huko huko, si ndio?
Ndakutwanga na hiki kiatu we mahokwa wewe. Urudi Ilagala huko Kigoma kwenu uko hoi. Umesikia wewe? Unaikubali amka na ubishi wake hiyo.
I say, njoo nikupelekee mikono, njoo. Nikupelekee bomba bwana. Au nikuguseguse nini?
Nimeamua kuwaita hapa nje ili tukipata jibu tujue kwamba tunarudi ndani ama mnaondokea hapa hapa. Kwa sababu nimechoka kuishi kinafiki. Nimewachunguza kwa muda mrefu, lakini leo ndo nimepata jibu lililonyooka kabisa.
Kivipi brother?
Hivi nyinyi ni watu wa kunisaliti mimi kaka yenu? Ninajitoa. Wewe hivi ulishawahi kuwa na shida yoyote mimi nikashindwa kukusaidia? Na wewe chochote ambayo
Emfunguka, yani nisijakuelewa.
Anaongea kwa mafumbo mafumbo.
fumbo liko wapi? Hivi wewe wa kumtaka mke wangu kweli wewe?
Amemtaka mke wako? Kama kamtaka mke wako basi hastahili hata kusamehewa. Wewe uondoke peke yako.
Sio huyu, hata wewe.
Ngoja tumalizane na Ndaro halafu tutakuja kwangu. Wewe naongea na wewe upo kimya. Kwa nini umemtongoza shemeji yako?
Yaani huyu naye anavyoongea kama hajui analolifanya, na wewe pia upo katika kundi hili hili.
Tungemalizana na huyo halafu ndo tuje mimi. Wewe kwa nini wewe kwa nini unamtaka shemeji yako?
Huyu kamtaka, kumbe alimtaka mke wake.
Eh?
Sinaongea na wewe Steve.
Wewe unaongea na mimi, naongea na wewe, unajizima data. Una anakoa. Umesikia?
Ah, takataka zenu hizo.
Mpe.
Shikeni mabegi yenu.
Ni huyo hapo mwenye nani, rudisha ndani.
We tena wewe ndo unyamaze wewe.
Rudisha ndani begi.
We tena unyamaze tena, mume wangu huyu ndo alitaka hadi kukuua. Steve ana roho mbaya sijawahi kuona.
Umesikia Ndaro?
Achana mimi.
Hamna shukrani hata kidogo.
Unaenda wapi?
Mume wangu anawalisha nyie, anawavalisha. Mmekuja hapa mna vumbi kutoka kwenye unyayo mpaka kwenye utosi.
Nyie mlituchoka. Mlituchoka mngetuambia.
Ondokeni.
Ningeshangaa wewe unitake mimi kwa kipi hasa?
Yeah.
Ningeshangaa.
Nendeni
Nini?
Steve.
bwana.
Chekesha nini? Kere tuondoke.
Kia.
Bwana nenda.
Eti anadhani eti sisi tuna shida sana.
Hebu nendeni bwana.
Wewe twende, labda mji bibi yetu. Muulizeni Hamadi Kijicho atawapa majibu.
Eti wanadhani tumekosa pa kwenda.
Yule alotaka kuniua.
Sisi sehemu za kwenda ziko kibao kipala.
Mume wangu unaendelea kuwachekea na huko anaenda wapi bwana?
Huko hebu wewe.
Mtatumisi,
Njia hii huko mnarudi mlichosahau bwana.
Wewe usiende huko nyinyi vipi? Mnataka nini nyumbani kwangu?
Mtatumisi hamtatuona tena na mtakapotuhitaji hatuji.
Hi we
Mume wangu unamwona
Steve na Ndaro.
Ndaro, Ndaro. Aya bwana.
Steve, acha ujinga.